Wenye mnakuja Saudi mkiwa wageni, kataeni kuchukuliwa mkiwa kwa airport. Wakati umetoka Saudi ukiwa mgeni, kuna those people wenye wanakujanga mkifika airport Saudi Riyadh, unapatana na boss wako pale anakuchukua. But for me, I think it's good ufike kwa ofisi kwanza. Kataeni kuchukuliwa kwa airport. Reason number one, ukifika kwa ofisi utapewa namba za ofisi na utajua jina ya ofisi ni gani, okay? Na utakuwa unajua ofisi iko wapi. Ukiwa pale kwa ofisi sometimes watu hupewa ka wifi. Ukipewa kale ka wifi, you can share your location. Unaweza tumia mtu location, ukaange ukijua ofisi iko wapi, okay? Utapewa namba ya ofisi in case ukuje kwa nyumba utesateswa na mwajiri wako, uko na namba ya ofisi, you can call them, unaweza wasumbua wakuja wakusaidie. Cause kitu unafaa ujue, ukishafika kwa Mwarabu, kama kuna mtu hawezi kusaidia ni agent wa Kenya. Agent wa Kenya unaweza mwambia aje, nisaidie na namba ya ofisi, akupeangi, wala hawezi kupea. Yet, yes, anajua hiyo namba but hawezi kupea. So ukifika Saudi, kataeni kabisa kuchukuliwa kwa airport. Hao mabosi siku hizi wameanza kufanya ujinga ingine. Boss anakugojea kwa airport, anajifanya mzuri sana, anakungojea kwa airport, anakuchukua kama direct, eh? From airport kukuja kwa nyumba. Haujui ofisi ni gani, hauna namba za ofisi, haujui ofisi iko wapi. Na ukishikwa na shida Saudi, uko na namba ya agent wa Kenya na hawezi saidia. So ukifika kwa nyumba yake atakuwa anakufanyia madharau nyingi nyingi, and maybe ni boss wa kutesa wafanyikazi. Maybe ni boss wa kufanyia wafanyikazi mateso, madrama nyingi nyingi, and so ukiwa na yeye anaweza kufanyia anything cause they know hauna namba ya agent, hauna namba ya ofisi ya huku. So anajua hata huyu nikitesa huyu hawezi pigia mtu na hata niharibia jina kwa ofisi. A lot of this mabosis wetu wanaongopanga sana wakati uko na namba ya ofisi, anaweza kuja akufanyie kitu kama ile ku attempt rape, vitu kama hizo, kukupiga, kukunyima food and all that. Una complainingi kwa ofisi. The more una complain kwa ofisi, the more chances of huyo bosi wako kukosa msichana mwingine. Okay, manake akienda kwa ofisi, ataenda kwa ofisi apate amewekewa record ya zile mambo amekuwa akifanyia wasichana records. Na kuna possibility anaweza fanyia wasichana mambo mingi mingi hadi achome CV, afungiwe kuleta wasichana. So the moment boss anakuchukua direct from airport, fikiria sana. Huyu boss amekuzuia usipate namba ya ofisi, amekuzuia usijue ofisi iko wapi, amekuzuia usimharibie jina kwa ofisi through yeye kukutesa. So if mwajiri wako ni mzuri sana, wacha akukujie kwa ofisi ya Saudi. Hiyo kuchukuliwa direct pale airport. I know some of you mnafikirianga, oh, boss wangu ni mzuri sana, amenikujia kwa airport, sijui nini bla bla mingi, but hapana. Some of those mabosses ni mapretenders, ni mapretenders. The moment anakukujia kwa airport, kuna ile kitu alikuwa anajaribu kuprotect, kuzuia. Cause anajua ukishatoka hivyo bila namba ya ofisi, khalas ni hivyo. Ni hivyo. Ndio hata ukishachukuliwa pale airport, ukuje upewe na mtu mwingine namba ya ofisi, utapigia ofisi gani? Utawapigia uwaambie aje? Be careful ukifika Saudi. Insist ufike kwa ofisi to avoid drama nyingi nyingi za hawa waajiri. Siku hizi wamekuwa wajanja. Wamekuwa wajanja kwa kufanyia watu tuvisanga, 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 tuvisanga. So ukitoka Kenya, kuja kwa ofisi. And if boss wako umepatana na yeye kwa airport, yule driver, kuna driver wa hostel mwenye kujia watu kwa airport. Huyo driver mwambie akupee namba ya ofisi na jina ya ofisi. Kuna kadi imeandikwa namba ya ofisi na jina ya ofisi. Kama hana hiyo kadi huyo driver, mwambie hapana, nipelekeni kwa ofisi, boss wangu anikujie pale, si ndio? Sometimes heri kujaribu inasemekananga that protection is better than cure. So if we are planning to come to Saudi, kataa boss akuchukulia airport, enda kwa ofisi, akuja anzie process pale. And the moment boss ameenda kwa ofisi, kuna zile vitu yenye wanasainingi kwa ofisi. So insist sana muende kwa ofisi, assign everything, upewe namba ya ofisi, ujuane na watu wa ofisi wakujue hivyo hivyo. Si ndio? At least ndo in case boss akuja abadilike, uko na namba unaweza call, kuna watu unaweza waambia. But ukikosa hizo namba, surely utakuwa unateswa, utaenda wapi? Hmm? Hata ukitoka pale nje polisi kuchukue.
Sisi huambia watu ukitoka nje polisi itakuchukua, maybe kupeleka kwa ofisi ama deportation. Sasa wakisema wakupeleke kwa ofisi, watakupeleka kwa ofisi gani? Watakupeleka kwa gani? Avoid kuchukuliwa na mwajiri wako kwa airport. Thank you so much for watching.